Leo hii nimefanikiwa kuonana ama kukutana na mlezi wa taasisi hii ya Wanawake Laki Moja Foundation ambaye ana jambo lake kubwa katika msimu huu wa mwaka mpya 2025, na jambo hili ni moja ya kuwainua kina mama ama wasichana ama dada zetu wa mkoa huu wa Dar es Salaam, na jambo hili ni kuandaa michuano ya Wanawake Foundation Laki Moja ambayo itafanyika katika viwanja vya Temeke Squad maeneo ya Buliaga, Temeke ama Temeke Mwisho. Hapa mbele yangu ninaye mlezi huyu wa taasisi ya Wanawake Foundation Bi Tano Mwera ambaye atatuambia nini ama kipi kilichopo katika michuano hii na nini dhumuni ya kuandaa ama kudhamini mapambano haya. Karibu Bi Tano Mwera.
Asante sana kwa nafasi hii. Kwa jina naitwa Tano Seif Mwera, mimi ni mlezi wa mtandao wa wanawake 100,000 Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kuwahabarisha jambo letu ambalo tunakwenda kulifanya siku ya tarehe 25 mwezi huu pale katika viwanja vya Buliaga au viwanja vya Squad, na jambo hili ni Wanawake 100,000 Cup, ambapo tuna timu zetu nne tunazishindanisha. Kuna timu ya Evergreen Queens, kuna Masala Princess, tuna Temeke Sisters na pia tuna Sayari Queens ambao wataenda kuchuana pale katika viwanja vya Squad. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote mnaonisikiliza kipindi hiki. Mashindano yetu yataanza saa 8 mchana mpaka saa 12. Kutakuwa na hamasa nyingi, kutakuwa na wageni waalikwa tofauti tofauti, watakuwepo viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa chama na viongozi wengi wa kijamii pia watakuwepo. Na tunategemea mgeni wetu rasmi atakuwa Mheshimiwa Shehe Alhadi Musa Salum ambaye yeye ni mwenyekiti wa Maridhiano na Amani Tanzania. Kwa hiyo shindano letu hili litakuwa zuri sana, lenye hamasa, lenye kila aina ya burudani na aina ya uhamasishaji. Kwa hiyo msikose, mfike siku hiyo. Na malengo ya mashindano haya ni kuibua vipaji vya soka kwa wanawake. Kama ambavyo tunafahamu, jamii yetu inaona kwamba wanawake wako nyuma katika swala zima la soka, na wale wanaocheza soka wanaonekana kama wao wana utofauti kidogo. Kwa hiyo tunataka kuleta mwamko katika jamii kuona kwamba mchezo wa soka ni wa mtoto wa kike na pia mtoto wa kiume. Kwa hiyo ndugu zangu, nawakaribisha sana, tusikose siku hiyo ya tarehe 25 ambapo ndo tutazindua rasmi mashindano yetu, na tarehe 2 mwezi wa pili ndio siku ambayo tutakuwa tunafanya fainali. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na kitu ambacho kitakuwa very interesting. Watu naomba mfike kwa wingi. Asanteni sana na karibuni sana.
Maana mwanamke pia anaweza.
Ndio kabisa, lengo letu kusema cheza soka kama mwanamke, kwa sababu kuna mawazo ambayo yanaonyesha kwamba mwanamke akicheza soka anataka kujiweka kama ana tabia za kiume, kitu ambacho sisi tunakuwa kidogo hatufurahishwi nacho. Kwa hiyo tungehitaji mwanamke acheze soka kama mwanamke na hawe kama mama, asitake kujibadilisha kuwa aonekane kama mwanaume kwa vile anacheza soka. Kwa hiyo hiyo ndio kauli mbiu yetu, tunasema cheza soka kama mwanamke.
Taasisi ya Wanawake Laki Moja inaendeleza wanawake ama kutafuta vipaji vya wanawake. Je, hii inaanza kwa mchezo wa soka peke yake ama katika michezo tofauti ikiwemo basketball, riadha na michezo mingine kwa ajili ya kina dada na wanawake?
Kwa sasa tumeanza na soka kwa sababu tumeona soka ndio mchezo ambao una washabiki wengi hapa nchini kwetu Tanzania na pengine duniani kote. Kwa hiyo tumeona tuanze na soka, lakini kwa baadaye tunaweza tukaja kwenye michezo mingine tofauti tofauti. Na kama mnavyoona sasa hivi kuna goli la mama. Kwa hiyo na sisi tunataka wanawake nao ifikie hatua wapate goli la mama katika upande wa soka za wanawake.
Daraja la pili. Huyu ni legend la soka katika timu ya taifa ya wanawake. Leo hii ninamhoji akiwa kama mratibu wa michuano hii ya Wanawake Laki Moja Foundation, na yeye ni mratibu, ana mengi ya kuelezea kwa sababu mwenyewe ni nguli wa mpira huu wa wanawake. Karibu Bi Mwanaharusi basi.
Mimi naitwa Mwanaharusi Abasi Kingwendu, golikipa mstaafu national team ya Tanzania, Yanga Princess, Simba Queen, saizi ni kocha wa magolikipa timu daraja la pili. Napenda kuwakaribisha tarehe 25 wadau wote wa Dar es Salaam, maana hayo mashindano sio ya kukosa. Tumeandaa mashindano ya wanawake 100,000 Cup kupitia kwa mdhamini wetu Mheshimiwa Tano Mwera. Tano Mwera ni mheshimiwa wetu na ametuheshimisha kwa sisi soka la wanawake akiwa mwanamke ambaye amejiamini mpaka kudhamini mashindano haya 100,000. Timu zikiwa 4, kwa hiyo wadau nawakaribisha, sio ya kukosa. Na mdau wetu kabisa ambaye tunamtegemea anakuja kutuunga mkono, Alhaji Mufti Musa Salum Kama mnavyomjua mwenyekiti wa Maridhiano Tanzania anakuja kutufungulia mashindano haya. Kwa hiyo hii siyo ya kukosa. Mazumuni ni kupinga ukatili kwa wanawake kama taasisi ya wanawake Laki Moja inavyosema, pinga ukatili wanawake, umaskini. Akisema wao kupinga ukatili wanawake na umaskini, anazungumzia wale wazazi ambao wanahisi watoto wakija kucheza soka la kike wanaweza wakawa wauni au wakapotea. Kwa hiyo kupitia taasisi hii ya wanawake Laki Moja wanasema michezo ni ajira, soka linalipa. Mmoja wao ni mimi, nilitoka uchezaji mpaka ukocha na nimeweka maisha yangu kwa sababu ya nini? Ya mpira. Kwa hiyo mpira unalipa, na waomba wazazi wote ambao walikuwa wanakataza vijana wao wasije kucheza soka kwa kufikiria ni uhuni, na waambia soka linalipa na wasiwakataze tena vijana wao katika kucheza soka.
Vile vile pembeni yake kuna chifu wa Kauzu. Huyu ni mmoja ya watu ambao wanachochea soka la mpira wa miguu katika manispaa ya Temeke pamoja na mkoa wa Dar es Salaam. Amekuwa ni mtu maarufu sana, amekuwa ni mtu ambaye analifanya soka limekuwa na heshima sana. Chifu, karibu karibu sana katika kikao hichi ama katika mahojiano haya ya Wanawake Laki Moja Foundation kwa mwaliko huu wa Bi Tano Mwera. Unasemaje chifu kuhusiana na michuano hii?
Mi nasema ni asante sana, congratulations for my sister, congratulations for my young sister. Nashukuru sana kwa sababu mpira ni sisi, ni ugonjwa wetu, ni sisi, ni malazi yetu. Kama ulivyoona mwezi uliopita 2024 kulikuwa na mashindano ya wanawake pale Chamanzi, uwanja wa Chamanzi, JKT Queens wamepambana, wameshinda, wamechukua taji. Kwa hiyo tunachokifanya sisi in order to increase the ball of Tanzania, kwa sababu ya kuongeza mpira wa Tanzania. Kama unavyoona mama yetu sasa hivi Samia kaongeza nguvu katika mpira, na sitomsahau na hatutomsahau. Kama ulivyosikia siku ya tarehe 25 tuna jambo letu katika uwanja wa Buliaga, na tutakuwa na wageni rasmi ambao watakuja kutufungulia mashindano yetu, na tarehe 2 ya mwezi wa pili, if God wishes, Mungu akipenda, tunahitimisha mashindano yetu. Ila nachokisema ni kitu kimoja.
Chifu oye!
I think a lot of the people I'm going to convince them in order to come in the ground to be together of this football.
Meche watu wewe!
Wanawake 100,000 wanataka kujua ama kufahamu, je, chifu ataingia na staili gani katika michuano hii? Atabebwa katika kiti chake cha uchifu, atavaa mavazi yake yale ya asili, ama ataingia na staili gani? Hebu tuambie chifu, tudokezee ama tubie siri hii.
Thank you my brother, I'm happy today. Na furaha sana leo. Mimi kama chief, na unavyojua tena uko nilikotoka niko kwenye pikipiki tu, watu wengi wanaanza, chief, where are you going? Unakwenda wapi? Nikamwambia natafuta traditional clothes, natafuta nguo zangu za asili kwa niaba ya tarehe 25 katika mashindano yetu ambayo yatafanyika uwanja wa Buliaga, wanawake 100,000 katika Football of Tanzania. Zipo timu 4. Kwa hiyo nasema watu waje kwa wingi, tena kwa wingi zaidi zaidi. Traditional clothes I have na mavazi ya asili, pembe langu litakuwepo na watu wengi nitakuja nao kwa niaba ya kuconvince them, kwa niaba ya kuwasawishi na kuwaita ndugu zetu.
Ina maana hata wale wamama wanaozaga vile vifurushi na mambo yetu ambao chifu umekuwa mmoja wa washiriki na wadau wa vitu hivyo watakuwepo na utawalika.
Lazima waje kwa sababu na kina mama, na kutakuwa na mambo kama alivyosema dadangu hapo kwamba mpira wa miguu sio kwa niaba ya watoto wa kiume tu, hata watoto wa kike. Tumeona kwa Tanzania yetu sasa hivi tumekuwa tupo juu kisoka, tumewatoa Kenya, JKT Queens wamechukua ubingwa, tunafurahi. Nasema mama yetu asituache, 2025 tunakwenda na mama pamoja. Asante sana.
Nini kauli yako kwa kina mama wanaoamini watoto wa kike kushiriki michezo ya mpira, basketball, kukimbia, riadha na vitu vingine kama ni uhuni? Wewe mtazamo wako kama mdau wa mpira unasema nini na unawaambia nini wakina mama hawa ambao wanawaficha watoto wa kike na hawataki kuwaweka katika mambo kama haya?
Nilipenda kuambia tu akina mama au mama zangu wasione ni uni, waache watoto kama wanapata muda wa kufanya mazoezi katika skuli zao, katika shule zao, wafanye mazoezi, waacheni, kwa sababu you never know, huwezi jua nani atakusaidia kesho. Huyo unayemwona kwamba atakuwa muuni, if God wishes going to be a winner, atakuwa yuko juu, atakusaidia my mommy, atakusaidia my father. Leave them, waacheni wafanye mazoezi. Mpira wa miguu sio kwa niaba ya watoto wa kiume tu, no.
Unamwambia nini mratibu wa michuano hii Bi Tano Mwera kwa moyo wake wa kujitolea na kuamua kuwafanya wanawake wa Temeke, kuwapa heshima na kuwaheshimisha kiasi kwamba ni mwanamke pekee katika wilaya hii ya Temeke aliyefanya jambo hili kwa mara ya kwanza?
Mimi nasema kwa Bi Tano Mwera kwa swala hili siwezi kumpinga, namkubali sana, apate nguvu nyingi, asiwe na wasiwasi kwa swala hili. Kwanza tunampongeza kusema kweli, haijatokea kwa Temeke hii, yeye ni first lady.
Ni mwanamke wa kwanza kuja kufungua ya mashindano wanawake 100,000. A lot of the ladies, my brother, ni wanawake wengi ujue, sio wanawake wachache. Kwa hiyo hapa kitapatikana kila kitu, burudani zitakuwepo, wanaocheza mziki waje, wanaokuja kucheza sijui dance waje, wakitaka mziki wa aina gani waje, tuajishi na music, miziki ya asili ipo kwa siku ya tarehe 25. Nasemaje my brother, let me say thank you for today. If God wishes, give greetings for my sister in law. I think your head is enough, my brother.